Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia sehemu ya kwanza, onyesho la pili. Onyesho hili linatokea nyumbani mwa Dina. Kiwa mwanawe Dina amekuja kumtembelea. Mamake Kiwa, Dina, analalamika kwamba mwanawe hajala vyema chakula ambacho amemwandalia. Kiwa anajitetea kwa kusema kwamba tumbo lenyewe limezoea kuwa licha ya ardhi ya kulimwa kutotosha, mvua haitegemewi. Kiwa pia anadai kwamba siku hizi watu hawadhamini kimo, hudhamini akili. Anatoa mfano wa Neema binti Yona ambaye ana kimo kidogo lakini akili yake ni hodari. Hapa Dina anachukua fursa ya kumsimulia Kiwa jinsi watu waliwatia Yona na Sara mdomoni kukawia kupata watoto, wakawaita tasa. Anamhadithia pia jinsi watu walizidi kuwasema vibaya walipojaliwa watoto wa kike pekee. Imani za kitamaduni ziliwasukuma watu kumshinikiza Yona kuoa mke mwingine amzalie mtoto wa kiume ili kumrithi, kuliendeleza jina lake. Wengine walimrai apate mtoto nje ya ndoa, japo Yona hakudiriki kuwa mke wa pili. Aliingiwa na unyanyapaa ambao ulimfanya kuwa mraibu wa ulevi. Aliingiwa na ukatili uliomfanya amnyanyase mkeo kwa kumpiga. Pamoja na hayo yote, Sara anamiliki ustahimilivu ambao unamvutia Kiwa. Kiwa anavutiwa pia na mchango wa binti za Yona. Anasema wanawashinda wao wanaume. Onyesho linapoisha, tunamwona Dina akienda kumsaidia Sara kwa upishi.